Na yule nilikuwa namheshimu sana, nani yule anaitwa yule, si mchambuzi yule Mnolela, anaitwa Mnolela Mno, eh? Ah, kwa mtu anaitwa Mnolela, si Mnolela, ndio nimemsikia Mnolela ana hoja nzuri sana yule bwana, lakini sasa akawa anazungumza kwa uhakika, mimi nikashangaa sana. Kwanza katika wachezaji wenye discipline, Elie Mpanzu ni disciplined player, very disciplined, na imemuuma sana kwanza kukosa hii mechi ya Azam, alikuwa anaitamani sana. Tunakumbuka mechi iliyopita aligonga mwamba mara ngapi ile anapiga, yaani alikuwa anaitamani sana, hata dakika 20 angeingia, lakini ilishindikana. Hayo ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Elie Mpanzu anaumwa, amerecover vizuri na kutegemeana na mazoezi atakayofanya Arusha. Umeona amesafiri kwenda Arusha, atakayofanya Arusha, sina hakika sana na mechi ya tarehe 9 kama anaweza akacheza, lakini pengine mechi zinazofuata kama mwalimu, kwa sababu haja train sasa ni zaidi ya wiki haja train, atacheza. Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya nani, na in fact nilipata hasira nikamwambia sio, hebu nikamwandikia, hebu wachukulie hatua watu wa TV na Mnolela wathibitishe kwamba hayo wanayosema ni kweli kuhusu Elie Mpanzu. Na sio kama ameshawaandikia hiyo TV, hiyo ni TV gani ambayo ilikuwa imezungumza hayo maneno, wathibitishe hicho wanachosema kama ni kweli. Wakishindwa kuthibitisha sasa tuone tunafanya nini. Ni uongo tu, uongo tu. Wacha nakuja kwa Loemba. Kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty. Nani kasema Loemba kaletwa na Jayrutty? Loemba amekuwa scouted na kamati ya usajili ya Simba kwa kushirikiana na kocha. Ila mkataba wa Jayrutty unasema atalipia mchezaji. Kwa hiyo ungemlipia Aura, angekuwa Aura ni mchezaji wa Jayrutty. Na Loemba ndio alikuwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa. Kwa hiyo tukamwambia Jayrutty, wewe si mkataba unasema ulipie mchezaji mmoja. Sisi ndio tulisema mlipie Loemba, sio mchezaji wa Jayrutty. Kwani Mohamed anapowalipia wachezaji ni wachezaji wa Mohamed? Si usajili wote analipaga hela za Mohamed. Kwa hiyo wachezaji wote ni wachezaji wa Mohamed. Ule mkataba na ile ni signing fees amelipa na transfer fees ya yule mchezaji, kwa sababu mkataba akasema mimi kwa mwaka nitagharamia mchezaji mmoja ambayo wapenzi na klabu itaamua. Sasa tangu lini amekuwa mchezaji wa Jayrutty? Jayrutty amelipa mshahara? Potoshaji wa hali ya juu kabisa. Na mwakani pia kwa mkataba wake amesema kila mwaka atalipa mchezaji huyu mmoja. Kwa hiyo season hii Julai tena, kwa hiyo mjiandae na mchezaji mwingine wa Jayrutty tena. Ni upotoshaji tu. Yaani kuna vitu vinachochewa chochewa tu kutafuta nani. Huyo Ino Loemba kaumia mechi ya Singida akatoka. Tangu hapo hajacheza, anauguza majeraha. Na amekuwa anafanya mazoezi ya nje, juzi tu ndo ka train session moja. Mwalimu akasema ngoja amweke kwenye substitute. Tangu mechi ya Singida ile ameumia. Sasa mechi imeenda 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 imeenda, mwalimu ameona mechi bado iko vizuri, amefanya sub moja. Mechi inaenda kama vile wakati wote tunafunga goli. Sasa amriski mchezaji ambaye muda mrefu ametoka kwenye maumivu, alafu kwenye game yenye high intensity, alafu fikiria ule uwanja ni pia ni artificial. Kwa hiyo mriski kuingia mchezaji ambaye amekuwa muda mrefu eti kuwa awafurahishe watu kwamba jamani, hivi ni vitu ambavyo havina afya. Kwa hiyo wanachama wa Simba achaneni na hizi tabia.
Jeruti amelipa yule mchezaji kama ambavyo atalipa mwakani mkataba wake tulioingia na mwakani mpaka miaka 5, hata kila mwaka atakuwa anafanya nini? Mchezaji analeta. Kwa hiyo wote watageuka? Hapana. Huyu mchezaji wa Simba, mkataba kila kitu kiko cha Simba.